Waziri wetu wa usalama ameongea hapa na viongozi wameongea. Sisi hatuna shida na wale watu wanatembea nchi za kigeni kufanya mambo yao. Hatuna shida na wale wanataka kusafiri nchi za kigeni kutembea kama watalii ama kutembelea watu ambao wako ng'ambo. Hatuna shida. Ile shida tuko nayo kama taifa la Kenya, tunahimiza ya kwamba tuwe wazalendo na tutofautishe siasa na nchi, tutofautishe serikali na taifa. Serikali zinakuja zikipita, taifa linabaki milele. Taifa la Kenya ni kubwa kuliko serikali, kwa sababu kumekuwa sasa, hii ni serikali ya awamu ya 5, kumekuwa na serikali awamu zingine 4, na serikali zingine zitakuja nyingi, lakini taifa la Kenya litabaki lile lile. Wale ambao wanaenda nchi za ughaibuni kutembea ama kufanya mambo yao, waheshimu Kenya hata kama hawana heshima na viongozi wa Kenya. They must respect Kenya. Na nimeona mambo mengi yamezungumzwa pale, na mimi sitaki kuzungumzia wale wanataka kutusi rais ama kutusi naibu wa rais ama kutusi kiongozi wengine. Kama mambo yao ama ajenda yao ni ya matusi, waendelee na matusi. Bora wasitumie nafasi ati kuhujumu usalama wa taifa ama kuongea mambo ya upuzi ambayo yanahusu usalama wa taifa. Nchi yetu ya Kenya imepata pigo kubwa kwa miaka mingi. Tumepata mapigo kutokana na magaidi, wezi wa mifugo na wakora wengine sugu. Na hatuwezi kufanya jambo la ugaidi ama jambo ya wizi wa mifugo ikiwa ni mambo ya mzaha na mambo ya siasa. We must distinguish national security from everyday politics. And therefore, I hear there is a leader who spoke outside Kenya and said they have information that can help us preempt any attack by Al-Shabaab because they have information on who and where plans to terrorize Kenyans are being made. We therefore want to ask the relevant agencies to make sure that the people who are saying they have information on terrorists and criminals, they must be held accountable and they must record their statement so that they can help us to investigate, establish the issue, and make sure we protect Kenya from harm, from bandits, terrorists, and criminals. Mimi nimesema hivi. Nimesikia kuna viongozi wameongea huko nje mambo mengi. Sisi hatujali ile mambo yanaongea ya bure ya siasa na matusi, kwa sababu kama ajenda yao ni matusi waendelee naye. Kama hawaheshimu viongozi wa Kenya, shauri yao. Lakini Kenya ni kubwa kuliko viongozi wao. Taifa la Kenya na usalama wake ni muhimu. Na kwa hivyo wale ambao wanasema wako na habari ya mambo ya ugaidi, ya mambo ya Al-Shabaab, lazima wajibike, lazima waandikishe taarifa na watoe taarifa, la sivyo wachukuliwe hatua. Mnakubaliana na mimi? Nyinyi mnataka tufanye mzaha mambo ya usalama wa taifa? Huyu Murkomen msione hivi. Mimi nikisimama hapa, hii team sisi zote tuko hapa, I am the only person who understands what Minister Murkomen goes through, because I've been in that docket for 2 years. And there is no single day I closed my eyes to sleep. Unalala kiu hivi hivi na simu huwezi hata kuweka silent 24/7 because you don't know what will happen where. You don't know where a Kenyan will be harmed. You don't know where a criminal will terrorize the people of Kenya. So mambo ya usalama sio mambo ya siasa. Tumesikia vile Mheshimiwa Kangogo amesema. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kangogo kwa sababu amesema anaunga mkono na viongozi wa hapa wanaunga mkono kupigana na wezi wa mifugo hapa Kerio Valley. Ile kazi Tulianza na ile kazi ambayo Mheshimiwa Waziri Murkomen anaendelea nayo, asongeshe mbele. Na mimi vile nimesema, najua Waziri Murkomen atasongesha hiyo kazi na atafaulu. Hata mahali niliwachia atafanya hata zaidi, kwa sababu mwanafunzi anakuanga bora kuliko mwalimu yake. Kweli si kweli? So I have no doubt that the remaining work will be done. Lakini vile vile mukubalie walinda usalama wafanye kazi yao, msiingilie kazi yao. Lakini vile vile walinda usalama wasiumize watu ambao hawana hatia. Na vile mheshimiwa amesema, hatujui ni kina nani wameshika huyo kijana, sijui ni wakora, sijui ni nani, lazima uchunguzi ufanywe. Lakini maneno ya kupigana na wizi wa mifugo na ujangili na ugaidi, hapo hakuna siasa and there is no compromise. And Minister Murkomen, stay firm. When I was the security minister, many politicians did not like me because those who were inciting violence and banditry, wengine karibu ni wafungie ndani, waliponea chupuchupu hivi. Wengine rais alikuwa ananiambia ngoja, ngoja, rais saa ingine ananiambia ngoja, wacha tuambie huyu mtu awache uchochezi, otherwise kama sio hivyo wengine ningekuwa nimewaweka ndani, because you cannot compromise the security of the people of Kenya for politics. Lakini kama kuna watu ambao hawana hatia, vile vile wasiteswe na askari wetu na walinda usalama. Mwisho nataka niseme ya kwamba vile vile juzi Rais Ruto ametangaza ya kwamba kuwe na mazungumzo ya kuridhiana na ikiwezekana kuwe na malipo ya aina mbalimbali ikiwemo kuombeana msamaha kwa wale ambao.